Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi si jambo. Na leo nataka tuongelee kuhusu sub to sub au YouTube ambao wanaenda kwenye video za wengine wanaacha comment kwamba njoo subscribe kwenye channel yangu na mimi nimesha subscribe kwenye channel yako. Je, ukitumia hiyo njia inaweza kukusaidia kukua kwa YouTube, ukawa na mafanikio mazuri, ukaendelea kuenjoy kufanya YouTube, kwa sababu kila mtu anataka kuenjoy akiwa anafanya YouTube yake, uwe na mafanikio mazuri. Hiyo njia inaweza kukusaidia kweli. Kwa hiyo wapenzi, kabla tuendelee mbele na hii video, naomba msisahau kusubscribe hapo chini na pia usisahau kubonyeza kwenye kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video, umesha like, asante, na kutoa maoni yako kuhusu hii video. So sub to sub inaweza kukusaidia kuwa na mafanikio mazuri kwenye YouTube kweli. Na mimi kwa experience yangu nilionayo miaka ambayo nimefanya YouTube, kama wewe ni YouTuber mpya, unaenda una comment kwenye video za wengine unawalazimisha. Maana yake ukisema nimesha subscribe kwenye channel yako na wewe njoo subscribe kwangu, ni kama vile unamlazimisha mtu, yani hawezi kuchagua kwamba asubscribe au nini. Kwa hiyo wewe kama ni YouTuber mpya usitumie hiyo njia. Kama unawaambia watu unawalazimisha hivyo, usitumie hiyo njia, kwa sababu ukifanya hivyo hautakuja kuenjoy kufanya YouTube na hautakuja kupata mafanikio mazuri na hautapata watu ambao wanakupenda kutoka moyoni, kwa sababu kila mtu, kama wewe ni YouTuber, unataka watu wale ambao wanakupenda wewe kama wewe jinsi ulivyo. Mtu asubscribe kwenye channel yako kama amekupenda, sio wewe umemlazimisha, okay? Kwa hiyo kama wewe unafanya hivyo, acha kabisa, sio njia nzuri ya kuanzisha channel yako ya YouTube kama unalazimisha watu wa subscribe kwenye channel yako. Na kama tunavyojua, wewe kama ni YouTuber mpya unahitaji masaa 4000 na subscriber 1000 ili kuanza kulipwa pesa. Na kupata subscriber ni rahisi sana. Unaweza kupata subscriber 1000 ndani ya siku mbili, ndani ya mwezi, ndani ya wiki. Ni rahisi sana kusema ukweli kupata subscriber, lakini kupata au viewers hayo masaa 4000 na kitu sio kazi ndogo. So tunakuja, ndio maana naambia kwamba usilazimishe watu waangalie video zako wala kusubscribe kwenye channel yako. Mtu akisubscribe, kusubscribe ni tofauti na kuangalia video yako. Mimi najali sana mtu akiangalia video yangu kuliko kusubscribe, kwa sababu hata kama una subscriber wengi, yule mtu ambaye ana subscriber kidogo anaweza kuwa na viewers wengi na anapata pesa kuliko wewe ambaye una subscriber wengi. Kwa hiyo ndo hapo tunasema kwamba unakuwa unahitaji yale masaa 4000, na masaa 4000 yanatimia haraka kulingana na jinsi watu wanavyoangalia video zako. Watu wakiwa wanaangalia video zako mwanzoni hadi mwishoni, maana yake unapata zile dakika nyingi na zinaendelea kujikusanya zinakuwa nyingi. Lakini kama mtu ana click tu video yako ili kuhakikisha kwamba ameangalia video yako, hautapata mafanikio yoyote yale. Kwa hiyo ambacho unapaswa kufocus wewe kama ni YouTuber mpya au ni YouTuber tu wa kawaida ni kwamba jinsi gani ya kufanya ili watu waangalie video zako kwa muda mrefu, waangalie video yako kuanzia mwanzo hadi mwishoni au wafike katikati. Lakini usilazimishe watu wa subscribe kwenye channel yako. Subscriber sio muhimu kusema ukweli. Cha muhimu ni hao watu ambao wanaangalia video zako, ndo ambacho unapaswa focus hapo. Kwa hiyo kama wewe huwa unafanya kwamba njoo subscribe kwenye channel yangu na mimi subscribe kwenye channel yako, acha kabisa. Sio njia nzuri ya kuanzisha YouTube nzuri yenye mafanikio. Na huwezi kulazimisha watu wakupende. Kwa mfano, unaweza ukaja ukaniambia mimi, Bariki njoo subscribe kwenye channel yangu, lakini labda hizo video ambazo unazifanya mimi sio video zangu ambazo napenda kuangalia. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha niangalie video zako. Na ndio hapo tunakuja hapa YouTube. Ndio maana kila mtu anafanya video zake. Huwezi kumlazimisha mtu aangalie video fulani kama hiyo video haipendi. Okay, mimi huwezi kuniambia niangalie video ya ujenzi kama mimi sipendi ujenzi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana mimi mara nyingi huwa silazimishi watu waangalie video zangu, kwa sababu najua kabisa kwamba kila mtu anapenda vitu tofauti. Na hapa ndo huwa kuna YouTuber wengi ambao hawajui kama nina subscribe kwenye channel yao au naangalia video zao au nawafuatilia, kwa sababu mimi kuangalia video zako sio lazima na wewe uangalie video zangu. Labda video zangu hauzipendi, sio kwamba huzipendi, yani unakuwa sio kitu chako ambacho unapenda kuangalia. Unapaswa uenjoy huku unaangalia kitu. Na kingine ambacho unapaswa kujua kwamba ukitaka channel yako iwe na mafanikio mazuri, unataka watu wenyewe wakuone wenyewe kama wenyewe, wa subscribe kwa utashi wao, sio wewe walazimishi. Ndio tunakuja hapo. Mimi ninavyojua ambavyo huwa naangalia video za watu wengine pia, huwa si subscribe kwa mara ya kwanza nikiangalia video, hapana. Naangalia video yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, Penda video zake zote ndio nakuja kusubscribe kwa huyo mtu, unaona. Na huyo mtu kuna subscribe hivi kwa sababu umempenda na sio kama amekulazimisha. Utakuwa unaangalia kila video anayoipost, utakuwa unaangalia kila kitu chake anachokipost, utakuwa unaangalia kwa sababu umempenda wewe kama wewe. Lakini tofauti na kumlazimisha huyo mtu kwamba, yani huyo mtu akulazimisha kwamba nimesha subscribe kwenye channel yako na uje usubscribe kwenye channel yangu, hiyo haitakusaidia. Ambacho unapaswa kufocus ni vitu gani vya kufanya ili watu waangalie video zako mara kwa mara. Na kama unataka kuwa na mafanikio mazuri kwenye hii YouTube, unapaswa kupost video mara kwa mara. Uwe na ratiba ya kupost video zako. Usidhani kwamba kupost video mara moja kwa mwezi itakusaidia kukua. Hapana, haitakusaidia. Hata kama ukiwa unapost video mara moja labda kwa wiki, hii YouTube inahitaji kuwa unafanya vitu mara kwa mara, unafanya video mara kwa mara. Na kingine ambacho hii YouTube yako inahitaji kama umefungua channel yako ya YouTube ni muda. Kusema ukweli, unapaswa uwekee muda, ufocus vitu ambavyo unavyofanya. Kama ni kujibu comment za watu ujibu, ndo watu wataendelea kupenda video zako. Lakini saa nyingine unaweza kuwa wewe mwenyewe unajinyima subscriber, kwa sababu mtu anaweza kusema kila siku namuulizaga maswali anijibu, kwa mfano. Kwa hiyo unapaswa kufocus kwamba yani hii YouTube, kama unataka kuwa na mafanikio mazuri kwenye YouTube, usitake watu wengine wakusaidie, usitake watu wengine wa subscribe kwenye channel yako kwa kuwalazimisha. Wewe mwenyewe ndio unapaswa uanze kufanya kazi. YouTube ni wewe mwenyewe, ni kama vile umejiajiri. Okay, au kama unakuwa na biashara, unawavuta watu nanili barabarani waje wanunue vitu vyako dukani? Hapana, wanakuja wenyewe kwa sababu wamependa vitu vyako. Na ndo kama hii YouTube, huwezi kuwalazimisha watu waangalie video zako. Na ndo maana nimesema kwamba hii YouTube ni wewe mwenyewe na muda wako. Yaani wewe ndo kila kitu. Wewe ndo unapaswa upange muda, uedit video zako, ufilm, upost video zako kwa ratiba. Kwa hiyo kama wewe hauja focus kabisa kabisa kwenye channel yako ya YouTube, hautapata mafanikio mazuri. Wewe mwenyewe ndo unapaswa ufanye vitu kama unataka kufanikiwa. YouTube sio kwamba labda kuna watu wengine ambao wana subscriber wengi, wana viewers wengi, wanakuwa na pesa, wanaweza kuajiri mtu akawa anawapangia ratiba, akawa anawaeditia video, anawapostia video. Lakini wewe kama ndo unaanza, unahitaji kuwa wewe muda wote, kusema ukweli. Kama nilivyosema, ni kama biashara. Kama duka lako ukizembea, utapata wateja, utapata ile faida ambayo umeiwekeza au utapata. Kwa hiyo YouTube hupashi kulazimisha watu waangalie video zako, na hupashi kulazimisha watu wa subscribe kwenye channel yako. Unataka mtu akupende kutoka moyoni. Akikupenda kutoka moyoni, ataangalia video zako zote, kusema ukweli. Na kingine ambacho huwa napokea sana kwenye message zangu ni Bariki, naomba unipostie video yangu, unisupport. Na hawa watu wengine huwa na wasupport, au mimi nikiangalia video ya mtu ambayo nimeipenda huwa na ipost mimi mwenyewe bila huyu mtu kuniambia. Au mtu mwingine anaweza akakutumia kama wewe ulivyosema, naomba unisupport. Huyo mtu sijawahi kumuona ananisupport mimi kwenye channel yangu, sijawahi kumuona anapost video yangu, sijawahi kumuona ana comment kitu chochote kuhusu mimi. Lakini sasa hivi anakuja anasema napenda video zako, naomba unisaidie kusupport video zangu. Unaona? Kwenye YouTube ukitaka watu wakusaidie, kwanza jisaidie wewe. Kama nilivyosema, kuwa na muda na video zako ambazo unazozifanya na YouTube yako. Ukiwa unajisaidia kwanza wewe, ukaweka jitihada zote, na watu wengine wataona kwamba unafanya jitihada, wataweza kukusaidia, wataweza kupost video zako. Lakini usilazimishe watu wapost video zako, usilazimishe watu wakupe support kama wewe haupo tayari kumpa huyo mtu hiyo support. Usitaki YouTuber wenzako waangalie video zako kama wewe haupo tayari kuangalia video zao pia. Maanake kuna watu wengine ambao wanakuwa na akili kwamba kama mimi nikiangalia video zake huyu nitamuongezea viewers. Hapana, ni kupeana support. Kwa hiyo kama unahitaji mimi nikupe support, kwanza angalia video zangu, niwe na kuona una comment. Mimi kusema kweli, kila mtu ambaye na comment majina huwa nayakariri hapo kichwani. Kwa hiyo watu wote ambao wana comment kwenye video zangu huwa nawajua, huyu ana comment kila siku, huyu labda kuna picha. Kila mtu ambaye huwa ana picha kwenye nanili, kwenye comment zangu huwa naenda na click, naona kama ana YouTube au ana YouTube, naangalia kusema kweli. Na kama nilivyosema kwamba unapaswa kujisaidia wewe mwenyewe, kujipa kwanza wewe support. Na sijamaanisha kwamba mimi siwezi kukusaidia. Watu wanajua kabisa kwamba mimi huwa napenda kusaidia. Mtu anaweza akanitumia email kuhusu YouTube nikamjibu, message nikamjibu, lakini kuna hiyo vitu kama nilivyosema, mimi sijawahi kuona wewe unaangalia video zangu. Sasa hivi nataka nikupe wewe support, wewe hujawahi kunipa support. Kwa hiyo jisaidie kwanza wewe kwanza, acha kulazimisha watu kuangalia video zako kama unataka kuwa na mafanikio mazuri, kwa sababu kila mtu anataka kuwa na mafanikio mazuri, anataka kuwa na YouTube nzuri ambayo yani anapata viewers, anapata subscriber ambao wanampenda yeye kama yeye. Kwa hiyo wapenzi, focus kwenye kupata viewers, kwenye kupata watu ambao wanaangalia video zako, kwa sababu kadri watu wanavyoangalia video zako ndio kadri unapo Pesa, kusema ukweli, sio subscribers. Mimi hapa nina subscriber 65,000, lakini inawezekana mtu ambaye ana subscriber kidogo lakini ana viewers wengi anapata pesa nyingi kuliko mimi. Unaona, kwa hiyo unapaswa ufocus jinsi gani ya kufanya ili upate viewers, upate watu ambao wanaangalia video zako, ili upate ule muda wako kama haujao upate ile watch time ya masaa 4,000, na kama umeshapata jinsi ya kufanya ili watu waangalie video zako kwa urefu na upate pesa vizuri. Hivyo tu, ni rahisi sana. Usilazimishe watu kusubscribe. Acha kucomment kwenye video za wenyewe kwamba njoo subscribe kwangu na mimi ni subscribe kwako. Hao watu ukiangalia video zao, ukiangalia channel zao, watu ambao wanafanya hivyo wana subscribe wengi lakini hawana viewers, hawana comment, hawana ile, yani hujajijengea mtu una hii kwenye YouTube unakuwa unajijengea connection na watu. Ukiwa unafanya YouTube lazima ujijengee connection. Mimi hapa nina connection na nyie, japo hata kama nyie hamuoni au hamniamini, lakini nakuwa na connection na watu wangu na subscribe wangu ambao naongea nao, kwa sababu hao watu wamekupenda wewe kama wewe, na wenye unakuwa unaona wana comment wanakusupport. Lakini kama huna hiyo connection au utakaa ukaenjoy YouTube. YouTube ni kama unapaswa kuwa unapata ile connection na watu, unaongea na watu, yani kama vile wanakujua na wewe kama vile unawajua. Unaona, lakini ukifocus kwenye tu subscribers, au utapata ile connection na au utapata kuenjoy kusema ukweli hivyo. Kwa hiyo natumaini mtaipenda hii video, naomba pia msisahau kusubscribe na kutoa maoni yenu kuhusu hii video wapenzi. Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.